Katika kukabiliana na janga hili linaloendelea sasa hivi la COVID-19, wasanii mbalimbali huko nchini Marekani wanatumia nguvu yao kuhakikisha kwamba wanakuwa na msaada pia. Miongoni mwao ni Diddy ambaye ameanzisha kile ambacho amekiita World's Biggest Dance-a-thon. Yaani ni kama dance ya muda mrefu, kama marathon vile, lakini sasa kwa mfumo wa dance. Na amewaalika mastaa mbalimbali duniani, hasa wa Marekani, kujumuika naye live katika kudance. Lakini kwa kucheza huku anachangisha fedha ambazo ni kuwasaidia wafanyakazi wa afya ambao wapo katika kile anachokiita underserved communities around the country. Yani ni katika yale maeneo ambayo hayapewi kipaumbele sana, na zaidi haya ni maeneo ambayo yapo wanaishi wa Marekani weusi, ambayo imebainika kwamba hawapati kipaumbele sana kama wazungu wanavyopewa. Kwa hiyo yeye kama Marekani mweusi ameona ni vyema akatumia nguvu yake, utajiri wake, influence yake kuwaalika wasanii wengine pia kwenda live kwa kucheza, lakini huko wakiweza kuchangia pia fedha kwa ajili ya hili. Kwa hiyo wamewaalika mastaa wengi sana, na mmoja kati ya mastaa walioalikwa ni Burna Boy. Huyu ni msanii kutoka Nigeria, na hiyo inamaanisha kwamba Afrika inawakilishwa vizuri pia na Burna Boy, na hiyo ina maana kwamba muziki wa Afrika unazidi kupewa heshima pia na kutambulika. Wasanii wa Afrika wanatambulika na hadi kujumuishwa katika mambo kama haya. Hivi karibuni tumeona wasanii wengi sana wakubwa wakifurahia nyimbo zao, wasanii wa Afrika, japo hata hivyo wasanii wengi ambao wanapata shavu ni wa Nigeria, lakini as long as ni kuhusu Afrika ni kitu kizuri tu pia. Kwa hiyo wengi wamefurahi pia kuona Diddy amemjumuisha Burna Boy katika hiki ambacho kitafanyika kuanzia saa 9 alasiri kwa saa ya Marekani Jumapili. Wengi sana watajiunga naye. Anasema some friends joining me tomorrow, a party with a purpose, ambapo anasema hiyo show itakuwa ni kwa ajili ya kusaidia wafanyakazi wa afya ambao wao wanajituma sana sasa hivi kuokoa maisha ya watu mbalimbali. Kwa hiyo Burna Boy atajumuika pia. Watakachokifanya watakuwa live kwa sababu hakuna mkusanyiko sasa hivi kati ya watu wengi na nini. Kwa hiyo kitakachofanyika, Diddy pamoja na familia yake atakuwa live bila shaka nyumbani kwake, lakini wengine bila shaka watamuunga pia kupitia Insta Live kama ambavyo tumeona hivi karibuni watu wanaingia kwenye chat, anakuja huyu anatoka huyu, au kuna namna atakavyoifanya. So tunasubiria tuone atakuwa nao vipi hawa wasanii wote kwa pamoja. Lakini kitu kizuri na mwitikio umekuwa mkubwa sana, hasa kwa sababu lengo lake ni zuri sana.
D-Nice, Drea, Burna Boy, Nicole Scherzinger,
D-Nice, Drea, Burna Boy, Soshina.
Nicole Scherzinger, Nicole from the Pussycat Dolls.
Oh my gosh, this is so hard.
Say Nicole from the Pussycat Dolls.
Nicole From the Pussycat Dolls.
That's right. Parris Goebel.
Cass Goebel.
Cara Delevingne.
Cara Delevingne.
Winnie Harlow.
Winnie Harlow.
French Montana.
French Montana.
And a bunch of big surprises that I can't tell you. Because they're so big, sometimes they get busy and they forget that they committed to answering the phone and it's Easter. But tomorrow,
Tomorrow,
on my Uncle Diddy's Live,
my Uncle Diddy Live.
It starts at 3 p.m. East Coast.
East Coast.
3 p.m. and 12 p.m. West Coast. 12 p.m. West Coast. And bring the love. You know the love sign? You know the love sign, right?
Those are good.
That's good.